Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni breakingnews kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Yes, ahidi kufanya makubwa sana jijini Dar es Salaam, ahidi kufanya makubwa sana nchini Tanzania. Amesema kwamba nitaifunga Mlimani for 1 hour. Naam, nikukumbushe kabla tujaendelea, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote, ili uwe mwanafamilia wa World Trending TV. Katika kila tukio linalopostiwa, wewe uwe wa kwanza kupata information. Naam, bwana, Diamond Platnumz aahidi kufanya hiyo kitu, ameahidi kufunga Mlimani City for 1 hour. Hakuna mtu mwingine yoyote kufanya huduma yoyote, hakuna mtu mwingine yoyote kufanya kitu chochote, ni yeye Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi. Anahitaji kwenda kufanya shopping ya 1 hour, azuie raia wengine wote kuja kufanya manunuzi mule ndani. E bwana, hii kitu ni kubwa sana. Diamond Platnumz ameamua sasa, anahitaji kuonyesha ukubwa wake, anahitaji kuonyesha mafanikio aliyokuwa nayo. Unajua Mlimani City pale ndani ya dakika 5 tu unaweza ukakuta anaingiza mamilioni ya pesa. Sasa yeye aahidi kuifunga Mlimani City for 1 hour. Hakuna raia mwingine yoyote kuja kufanya manunuzi yoyote, kuingia wala kutoka. Ni Wasafi tu wanatakiwa kwenda kufanya shopping pale. Ni siku gani tutajua hapo mbele. Naam, basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote. Naam, Diamond Platnumz bwana, tangu zivume skendo za P Diddy na yeye alijikuta amekaa kimya sana, lakini leo hii amejibu kwa kishindo. Hakutaka kutuma maneno, anasema maneno maneno hiyo ni taarabu. Hapana, yeye anataka kufanya vitendo ili awaonyeshe watu kwamba yeye amejipata, sio kwamba kumiti na watu fulani kama wakina P Diddy, wakina Rick Ross na wengineo kama wapo wakina Jay-Z, haina maana kwamba yeye ni ana hicho kiwango kwamba anajitafuta. Ni kweli anajitafuta, lakini still wale ni watu ambao wanahitaji kuangalia njia gani wamepita, wamepita wapi mpaka wamefika pale. Anahitaji kupata madini, na yeye anahitaji siku moja awe mkuu kama Burna Boy, kama Davido, kama wakina Tekno, wakina Wizkid kutokea nchini Nigeria. Yes, sasa yeye haja na hii kubwa sana, kubwa sana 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 sana. Diamond Platnumz amesema kwamba nitaifunga Mlimani for 1 hour. E bwana, hii kitu inamdhihirisha Diamond ni mkubwa kiasi gani. Na sidhani kama kutatokea msanii yoyote hapa nchini Tanzania kuja kufanya kitu kikubwa kama hichi hapa cha kuifunga Mlimani. Mlimani uwe na kibunda mzee, kuisimamisha ni kusimamisha huduma zake kwa lisali moja, lazima uwe na kibunda cha kwenda cha kuweza kuwakeshi wale watu wawazuie raia wote kuja kufanya huduma zozote pale. Ni wewe tu uingie ukichafue pale, ufanye kitu ambacho unafanya, then you go. Yes, hapa nimekuletea full interview Diamond Platnumz akiongea na waandishi wa habari akizungumzia hilo swala la kuifunga Mlimani for 1 hour. Ipo hapa mbele, utaona ni short clip, utaiona hapa mbele. Lakini nikukumbushe, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote yanayopostiwa na World Trending TV ili uwe mwanafamilia wetu. Naam, Diamond Platnumz bwana aendelea na kusema kwamba yeye pesa ya kula, pesa ya kuvaa, pesa ya shopping haimpigi chenga. Anadhihirisha ukubwa wake kwa kufanya hilo tukio na hataki kuwa mnyonge hata kidogo. Basi nikukumbushe ndugu yangu, kwa taarifa na matukio yote yanayovuma duniani endelea kutufuatilia World Trending TV.